Za Sema na Citizen, mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Makueni ambapo waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa kuanzia sasa sheria ya udhibiti wa maeneo ya kiusalama itatumika kuwakabili wahalifu wanaovamia reli ya SGR na kung'oa vyuma na kingo za reli na kuviuza kama vyuma vikuukuu. Aidha, Kindiki amesema sheria hiyo pia itatumika kulinda mabwawa ya maji kote nchini ili kuzuia uhalifu unaoweza kuwadhuru watu na wanyama wengi wanaotegemea maji. Alikuwa akiwahutubia wakazi wa eneo la Kambu, kaunti ya Makueni, wakati wa uzinduzi rasmi wa kaunti ndogo ya Kambu. Kindiki pia amemtawaza Teresia Mboro kama naibu kaunti kamishna wa Kambu. Na kuhusu vita dhidi ya mihadarati na vileo vya sumu, waziri amesisitiza operesheni ya kitaifa itaendelea licha ya lalama za baadhi ya wafanyabiashara na waraibu wa mvinyo.
Nataka ujue tendo hilo ni tendo la kigaidi. Those who are engaged in that activity are enemies of Kenya, just like terrorists. Any person found within the vicinity of a protected facility, including the railway, critical water reservoirs, will be dealt with in accordance with the Protected Areas Act. That is the most serious and most punitive law. It is the law that guards State House.
Wale watu wana vandalize hii kitu, wanaenda kuuza chuma 1,000, na wakimaliza hiyo wanaingia project zenyu za maji, wanaiba chuma ya maji, wanaiba panel ya stima. Kama mnataka kutusaidia, protect our projects because they are your projects. Mimi nashangaa mtu anang'oa chuma ya maji anaenda.